Mulikuwa mnawaruhisha sawa sawa, na Sumaili nalibonye Sheikh Sumaili, wewe ntunyibuse usinikumbushe sha. Kazi inakwenda, kazi hili. Nakumbuka maneno ya Mheshimiwa Mufti anasema binadamu kwenye hili jengo tuko watu watatu, tuko makundi matatu. Kuna kundi la kwanza la wapambanaji kuanzia mwanzo mpaka sasa wangaliki, na kuna kundi la pili leo linatengeza tu, tunatengeza, tutakapotaka kufikia kumaliza na wao watakuja, na kuna lingine linasema hawatoweza. Sasa ni wewe utajijua uko katika kundi gani? Kwa kweli tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wakina mama wa Iqra Foundation ambao walikuja kutusapoti. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi mbalimbali wa COMIBU, maimamu, tunatoa shukrani zetu za dhati, mashehe, tunatoa shukrani zetu za dhati. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni kubwa, na Allah amesema i'malu fasayara Allahu amalakum, fanyeni kazi ya Mungu.
بالحق وتواصوا بالصبر.
Sawa na programu huzidi ama upungua, tunaona mambo yanazidi kuwa sawa, na tutaomba tu na subira ili tumekuja sote ili tuweze kupata faida. Kwa ufupi tutamkaribisha Mheshimiwa Naibu Kadhi ili na yeye vile vile alhamdulillah hawezi kutoka kabla hajazungumza inshallah. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu latammani lakmalani ala khairi khalqillahi ajmain Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala salamu kwa mtume wa umma Muhammadi na ali zake na masahaba zake na wote wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah twamwomba tuweke kati ya hawa, amin. Mheshimiwa Mufti wa Jamii, Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa Kiongozi wa Bujumbura, Mheshimiwa Kiongozi akina mama Burundi, waheshimiwa mashekhe na maimamu wawakilishi wa misikiti, nirudi kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikao chetu kizuri na wajumbe wametangulia kuzungumza, wameeleza mazuri pamoja na kuwa ndani yake yana masikitiko. Moja ya masikitiko ni pale ilipozungumzwa michango ya ofisi kuu ya jamii 1000 kwa siku au 30,000 kwa mwezi, na hii ni kwa mustawa wa msikiti. 1000 kwa siku msikiti. Hili linasikitisha pale aliposema hata hilo linasuasua, kunaomba hamasa zaidi, kunaomba kuelewesha zaidi. 1000 kwa nivo ya msikiti, ahlul jamaa wote wale wemeswali, labda watu 200, 250, wote watu 1000. Wallahi jamani, haya mambo yanasikitisha, yanasikitisha sana sana sana. Kama jamii hilo litaonekana kwetu mzigo. 1000 kwa siku kwa mustawa wa msikiti, sio kichwa cha mtu. Huyo msikiti mzima huyo unaombwa 30,000 kwa mwezi. Subhana al-Malik al-Quddus. Hiyo niseme ni katika mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha. Binafsi Niseme tunakwenda pamoja na kuwa yako yale yanasikitisha, lakini kuna wale ambao mbele wataelewa kuwa masikini laiti tunge nani toka kule mwanzo tunge nani hivi. Ni muda mfupi sana ukitazama yale ambayo yamekwisha tendeka. Ni juzi tu hapa tulimpokea mgeni kutoka Maka mwenye ofisi ya Rabita. Yule mzee alifika ofisini COMIBU, na katika kuondoka Mheshimiwa Mufti akiwa anamuonyesha baadhi ya vyumba na wafanyakazi wa hudumu pale COMIBU, niko naye bega kwa bega, nilimwambia wallahi ya fadilata doktor, hunaka naw'un min atatawur, yani kuna aina ndogo fulani ya maendeleo tunasunda sunda, lakini tunapiga hatua. Allah shahidi, alinambia la wallahi ya Jamal bal haqqaqtum tatawur, manake mmefikia kwenye maendeleo, sio kwamba kuna aina fulani, mnafikia kwenye maendeleo. Kanambia mimi hii ni safari ya 5 ninafika hapa Burundi, hii ni safari ya 5. Kwa hiyo 4 hizo nimeona jamii ya Kiislamu, hii ni ya 5. Mimi naona kama mko kwenye maendeleo, naona. Unaona, huyo ni mzee ametoka Maka, safari ya 5, anasema nayaona maendeleo. Amezaliwa Burundi, ana miaka hajaona muondoko. Hii inasikitisha. Hii inasikitisha Sheikh. Huyu ni mgeni, kuja kwake mara 4, anakuja ya 5, anasema mimi nayaona mabadiliko. Ambaye yuko hapa, mzawa wa hapa, bado anatazama na maneno mengi kama vile anaashiria watu kushindwa, washindwa. Hii inasikitisha kwa kweli, inasikitisha. Huyu mzee kufahamisha bali nayaona maendeleo, ni kweli alivyokuwa anaonyeshwa, hii ndio tumetoka ofisi yangu mimi kama mimi, hapa ni huyu, hapa napo yupo huyu, hapa unaona ni ofisi ya huyu, hapa ni hivi, hapa yuko yule, hapa hivi. Sawa. Anasema safari ya 5 hii, labda zile 4 zimetangulia. Akitoka kwenye ofisi ya mufti haoni mlango mwingine ila wa muhamisha karatasi na barua bana bahati, ndo mhudumu wa pili umemaliza. Hiyo ndiyo COMIBU, umemaliza. Na hayo tumeyaishi emo, lakini watu pamoja na hivyo tunafumba macho kama vile hatuoni hatua ambazo tunazinani. Huyu anatua Burundi mara moja anaona kuwa kuna aina fulani ya maendeleo. Mheshimiwa Mufti, miaka ya nyuma bado niko shuleni, mapema sana ndio bado nafika Madina. Nakumbuka mwaka wa kwanza ndani ya sharia, ghafla darasani tumekaa hivi, aliingia katika wahudumu wa maofisi huko, mwalimu yuko anatoa muhadhara, akamwambia mwalimu, nina shida ya kufikisha neno la ghafla. Yule mzee akamwambia fikisha. Akasema kuna yeyote hapa Mburundi? Mimi nikashtuka, kuna mwanafunzi yeyote Mburundi hapa? Nikasema nipo hapa. Akasema taib, kwenye mapumziko imada wanakutaka. Nikasema hadhir. Nilivyotoka kwenye mapumziko nikaenda kule, wakanambia ipo simu hapa, ngoja tumwite alafu muongee. Wakaita kwa simu, yule akaitika. Alivyoitika akajitambulisha, anambia mimi naitwa Abdallah Misfir, anajulikana hapa Burundi, maarufu, amekuja hapa mara nyingi, watu wenye mashirika shirika na nini wanamjua. Akanambia ninakutaka baada ya asr uje mjini hotelini kwa mazungumzo. Uko hoteli gani shekhe wangu? Akanambia niko hoteli inaitwa Oberoi pembeni ya Haram. La asiri nikaenda nikamkuta, akanambia mimi nimetoka Burundi, ofisi ya uongozi wakati huo iko hapo, tunatizamana chini hapo Facebook, ndio lipo baraza la mashehe na nini wapo hapo zama zile. Anambia nimetoka Burundi, nimeonana na fulani na fulani na fulani, alhamdulillah, na ni kwa mara ya kwanza yangu nafika pale.
Huko ndo mara ya kwanza mimi nafika pale. Nimeona haya na haya na haya. Akanambia miongoni mwa yale nimeona, nimegundua watu wa pale wakiwemo na wasomi wao, mfano wao nimewafananisha na mfano wa, akaita kwa lugha akasema makina bips. Manake kile kifriji katika nchi zime nani, kuna kifriji hauoni muhudumu, lakini kiko pale kimeweka vinywaji tofauti mle ndani cha kioo. We unaingiza riali, unagusisha riali sehemu noti kinaivuta vap, kinaipoteza, alafu unafinya sasa kinywaji unataka kile kinywaji popopopo kinaporomoka, unakwenda chukua. Kanaba ni makuta mimi nawafananisha na vile hawana harakati, hawafanyi harakati yoyote, hawana uchangamfu, ila wanasubiri hela. We ukileta hela wanaonekana ni wafanyakazi, kama hakuna hela wote wamelala. Maana watu wa maslahi. Ili neno aliniambia Abdallah Misfir, ukiwaonyesha noti utawaona wameamka, kama hawajaona hela hakuna noti, hauoni mfanyakazi. Maneno aliyanambia kwa muda mrefu, miaka ile. Kwa kweli hatuwezi kuyanani maendeleo ndugu zanguni kama hatukuyatafuta. Kwanza tuchoke tuyatafute na hivyo, halafu kule mbele watu waone kile walicholima. Kwa hiyo hii ni hali kwa kiasi fulani ni ripoti ambazo pamo ndani yake masikitiko. Ukichukua ni ripoti labda tungezipokea kwenye mitaa mingine huko, lakini kuzipokea kwenye mtaa ambao ni kitofu cha Uislamu Burundi, ndio Buyenzi, kitofu cha Uislamu Burundi. Shughuli zile zinafanyika hapo hapo kwenye nani yao Mukaza, ndio nani, ni fahari nyingine hiyo. Halafu wao ndio waonekane bado tunahitaji mashehe waje kwa wingi, wahamasishe msikiti utoe 1000 kwa siku. Ni hatari sana hii, inasikitisha jamani. Hii inasikitisha kwa kiasi fulani, lakini insha Allah mimi nadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziona kazi zinafanyika, pamoja na kuwa si kazi za malaika kuwa zimesalimika 100 kwa 100, zinazo kasoro zake, lakini yale ambayo yanafanyika alhamdulillah mazuri yapo na ni mengi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubebe tuweze kufika. Mheshimiwa kiongozi wa Bujumbura, mumezungumza neno mkawa mmegusa wahusika wa mambo ya chaguzi kuwa Buyenzi na sio Buyenzi tuna sehemu zingine bado kuna kero kero zinaambatana na uchaguzi, zinatakiwa hizo zitafutiwe suluhisho zimalizike. Ni kweli kero hizo tunazo, mabarua yanatufikia tunayo, lakini mheshimiwa, haikuwa tu ni Bujumbura, ilikuwa na sehemu zingine za mikoani ikiwemo mkoa wa Makamba, na hata juzi kishindo jana tuliwapokea wengine wajumbe wa Makamba katika safari nzima ya kutatua kero kama hizo. Bujumbura kama Bujumbura hatukufumba macho, hapana. Faili ziko mezani, ripoti zote tunazo, alhamdulillah. La kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kuwa bado wanapingana misikitini, wanapingana pingana, lakini hawajapigana, wanapingana hawajapigana. La kumshukuru Mungu, tunaomba isifikie huko, na yapo mezani, tunakwenda haraka haraka biidhnillah, ni kwa muda usiokuwa mrefu Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Ofisi ya mambo ya chaguzi inakwenda vizuri na kuyadurusi. Tutakuwa tumeyaingilia na kuyatafutia suluhisho muwafaka insha Allah, ili jamii iweze kutembea vizuri. Umemalizia mheshimiwa kuzungumza kitu kizuri, umefahamisha na zile chaguzi tutakuwa tumefikia pazuri pale ambapo kidogo wale ambao wataonekana kubeba hiyo misikiti wanakwenda na sera za jamii. Wanakwenda na sera za jamii kidogo, sauti ya jamii kinani hivyo pale msikitini inakuwa imepata nafasi, wote wanatembea kwa nguvu moja, hivyo tutafika.
Hii ni lugha mumezungumza kwa kuifunga kidogo, lakini mi kwa ndani zaidi nimeona emo ndio lugha inaashiria ndani humo humo, unakuta ndio ile cahier de charge. Manake kwenye ofisi kuu ya mufti ndio panapangwa kule, zile idara nimesema ndio zinapanga, tuondoke hivi, tunani hivi, tufanye vile na hivi na vile. Haya ndio yanahamishwa yanakwenda misikitini ambapo pako waumini. Kama kule msikitini patakuwa pamekaa mtu ni kinyume na kule kwenye ofisi ya mufti, hili pia ni tatizo. Hili pia ni tatizo. Hiyo message haitofika wala haitofikishwa, na vinginevyo patakuwa panapandikizwa mengine tofauti na sera za jamii kwenye jamii ipo. Hilo nalo ni tatizo. Kwa hiyo hiyo cahier de charge ndio zile sera zinatoka kwa mufti, jamani, ili tutembee hapa pana 1 2 3, kisha yanakwenda kufanywa misikitini, yanatembea hivyo. Mheshimiwa kiongozi wa Bujumbura, tunakuahidi hilo tunakwenda kulifanyia kazi, kwa sababu likipatiwa suluhisho likatulia, nyie pia mtapata utulivu katika uongozi wenu biidhnillah. Waheshimiwa, mimi namalizia kuonyesha miongoni mwa mazuri ambayo tunayo, na tuzidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mazuri haya yaendelee. Sheikh Dunia ni katika watu ambao labda kiumri sasa hivi atakuwa mtu hajakosea kama atakuita mzee. Unaona, ndio uzee wenyewe, mzee. Sawa na kuishi kwako ndani ya hii jamii, na hivyo kikao kama hiki kukusanya watu wa misikiti kama hivi, mufti huyo wanazungumza na wao wakafikisha kile wanacho ndani ya kifua, sawa na umri wako ndani ya hii jamii, unakikumbuka lini? Majibu Sheikh Dunia anaweza fahamisha labda mara ya kwanza. Mimi nakiona mara ya kwanza. Jamani, tuwe na vitu unakwenda unatathmini, rudisha kidogo mkanda nyuma. Kikao kama hiki, mufti kujijia kuwakusanya watu wa misikiti, wanakaa wanajadili agenda zinapeleka na kubeba Uislamu lini? Unaona, atakuwa hajakosea mtu kama atasema wallahi toka niwepo mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, hizi ni hatua. Hizi ni hatua jamani, ndugu zangu. Tumepita huko nyuma, mtu hawezi kuona neema anakwenda emo yuko emo sasa hivi kama hakurudisha mkanda nyuma, akijua kule alikotoka ndo anaona penye yupo kama ana neema, lakini akifuta rekodi ya kule alikotoka hataona neema kwenye yuko anakwenda. Tukokote turudishe kule nyuma, ndio tutaona penyewe tupo. Alikuwa mtu kama ni mwakilishi huyo, sijui Buyenzi au nini sana, akisaidiwa muhuri wa COMIBU. Nenda sasa na muhuri wako wewe, uko kwenye huyo muhuri wako ndio yuhyi wa yumitu. Ukichinja, ukinyonga, ukinani, namna utavoishi muhuri wako ndio ukubebe, utajijua. Tutaonana tena mwenye sale siku ya uchaguzi. Unaona, ndio ilikuwa hivyo. Vikao kama hivi vya kunani hivyo, ambapo ukichukua muda sio mrefu sana uongozi hukuwepo, kama ungetathmini vikao vimekwisha fanyika na hawa na hawa na hawa na hawa na hawa, shekhe, hilo tu linatosha kupongezwa. Hilo tu linatosha kupongezwa. Ni maadili mazima ya dini hayo. Mungu amesema wa amruhum shura bainahum, mambo yao ni ushauri. Ushauri ndio vikao. Uislamu unatuelekeza hilo. Wa amruhum shura bainahum, vikao na hawa na hawa na hawa, mpaka na mapolisi wa Kiislamu, mpaka na madaktari wa Kiislamu, mpaka na wanani wa Kiislamu. Shekhe, yani tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo kidogo ni mazingira hatukuwa ndani ya hayo. Kwa hiyo insha Allah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aboreshe hali kuwa nzuri zaidi. Wale wanayaona mazuri na juhudi hizo, tuwe ni maaskari wazuri wa kwenda kufahamisha yale mazuri na kuwaelekeza wengine waweze kuona njia, sote tuondoke kwa pamoja. Wimbo wa Mufti huwa anazungumza mara kwa mara, kukusanyika kila siku kuna rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu kufarikiana, kuishi kila umoja yuko na vyake vyake ni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu hiyo rahma, atuepushe Mwenyezi Mungu na hiyo adhabu. Nashukuru sana mheshimiwa kunikabidhi microphone.
Mimi nitakuwa nimekomea hapa. Mwenyezi Mungu aturahisishie kwa ya baadaye. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani kwa maneno yenye kujenga na kutengeneza ambayo yako hapa, nadhani kuna ambao wametoka nyumbani hawakuaga. Tungemwomba Mheshimiwa Mufti atufanyie surprise, tufanye hata siku 3 tumo humu, tunalala, tunaamka, tunalala, tunaamka. Sasa unaona kama Allah, maneno mazuri matamu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa kuokoa muda, kama tulikuwa tumefungua masikio, kumbe tuyafungue zaidi sasa, maana yake tunafika kwa baba mzazi, nivo ya mwisho, mzazi wetu, mheshimiwa wetu, kiongozi wetu, mufti wa Waislamu nchini Burundi. Kwa hiyo sawa na heshima yake, kwa kweli umefikia wakati neno ni lako mheshimiwa, jisikie huru, jisikie amani. Tuko hapa kwa ajili yako kukusikia, na biidhnillahi taala yale utatuamrisha. Midhali Mungu na Mtume wamesema tuwatii, basi tutakuwa tayari.